Tunampa nafasi ya kuichapa.
Yeah.
Twende.
Amo bebe, amo bebe, nimeridhika, nimetosheka nawe. Amo bebe, amo ready, amo ready, nimeridhika, nimetosheka nawe. Amo ni kama nimeona bala mwezi mchana, miniki kutazama, mana mzuri sana tena twaendana, washanifata mi washakufata na wewe. No, milele mi nawe, milele mi nawe, forever mi nawe, milele mi nawe. Aya tucheze kompa. Two, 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 two. Hey! Hey, Chiki atawaua sasa. Hey. Nisipokuona mimi roho juu juu. Hey. Ifundi wa kumpeaga nipe mimi tu. Kukupendelea kwangu ni wajibu, na nisipoelewa wendo wangu jibu. Sijazizoea raha za ajabu, kamenipa pumbi nimezima fufufu. Alo alo, mimi mwenzako naona kama mapenzi yako ndo pepo.
Yamekwisha basi.
Hey.
Basi tuendelee na fitingi kwanza.
Unasemaje? Unasemaje?
Tuendelee na fitingi kwanza kaka, tutarudi baadaye.
Umeenjoy mama?
We.
Lesa anasema ni shabiki yako namba moja by the way.
Hey.
Mocco bana, hongera sana sauti yako na the way ambavyo umekuwa ukiperform. Nimewahi kushuhudia pia kwenye show yako moja.
Yeah.
Kuna show tulikuwa moja Temeke kule, ilikuwa noma sana, hatari kabisa.
Yeah, sure. Yeah, sure.
Mwenzako producer mwenzako mmoja aliwahi kusema producer mwenzake mmoja hivi, yeye alisema kwamba amefanya mambo makubwa kwenye muziki huu toka nchi hii ipate uhuru, hajawahi kufanyika kwa wakati wake, sijui na nini amefanya.
Producer wako. Mmoja hivi. Alisemaje? Okay.
Nikawa najiuliza vipi Mocco kwenye upande wa production, yeye yeah, amefanya mambo gani? Au bado unahisi tasnia bado inakudai wewe hata hujafanya hata moja?
Kwenye production kusema ukweli mimi nimefanya kadri ya uwezo wangu. Mimi nilichokifanya kimeonekana.
Yes.
Unajua mimi bwana nimekuwa sio mtu wa story nyingi sana. Mimi nimekuwa mtu wa kuonyesha vitendo ambavyo nadhani watu wanataka kuona, watu wanataka kusikia muziki.
Oh yeah.
So uhadithie vitu vingi. Yaani sasa sana kusema mimi najua sana kupigana afu ukasimama ukapigwa. I make sense. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni kudeliver kazi. Mimi nimedeliver kazi na nadhani kwenye history mimi ni producer ambaye nimefanya vizuri kwenye kuhakikisha Bongo Flava imeendelea kubaki pale.
Oh yeah.
Hata sasa hivi mtu akitaka kufanya nyimbo ya Bongo Flava, wazo lake la kwanza kabisa litakuja kwangu mimi, kwa sababu mimi nilikuwa na hakikisha kila ninachokifanya kitasimama sana kwenye muziki wetu wa nyumbani.
Oh yeah.
Kwa hiyo nadhani mimi pia kwenye miaka yangu michache nina kalegasi kangu.
Safi, unapendeza.
Oh yeah,
Umejiwekea pale.
Amejiwekea.
oh yeah.
Hivi sasa hivi Mocco ambavyo unafanya kazi na maproducers wengine, umekuwa ni mrahisi sana kusikiliza na kupokea kazi ambazo anakupa, kwa sababu kama unakuwa unaenda mdundo huu hapa bwana Mocco, mimi nakuwa mfano unaenda pale kwa Aba ama kwa yote ambao unataka kutengeneza na ngoma, alafu anakupa mdundo Mocco, huu ndio mdundo.
Oh yeah.
Sasa wewe umekuwa ni mrahisi kupokea ama umekuwa ni na wewe unaanza kuleta zile kashikashi kama za wasanii?
No, unajua mimi uzuri wangu ni kwamba mimi hapa sina na idea ya muziki, najua production, najua kuimba na kila kitu.
Yeah.
Kitu pekee mimi nakihitaji ni beat kali tu basi.
Okay.
Tofauti na hapo sina ujuaji wa kitu chochote. Yaani mimi nikiwa tu beat naweza kudeliver kitu kizuri. Mimi nitakachokifanya nitaimba tu.
Oh, kwa hiyo
Yaani siwezi kushiriki kwenye chochote kwa sababu mimi ni producer. Hey, sijitoa iko, ngoa iko, pachika pale. Unajua mara nyingi mimi kwa sababu nimeona kuna wakati unaweza kumlimit producer akaacha kitu kizuri, akafanya kibaya kwa sababu tu wewe ndo wazo lako.
Fuata wewe.
Kwa mimi naheshimu sana mawazo ya producer kusema ukweli.
Okay, nimependa.
Oh yeah, safi.
Nikajua akipewa anaenda kuitengeneza naye kwa
No.
Anaenda kuiseti.
sababu ufundi unazidi.
Hivi kuna tofauti gani kati ya producer na beatmaker?
Hapana, hapana.
Na unadhani kwa Tanzania tuna producers wangapi na beatmakers wangapi?
Tofauti ya producer na beatmaker, beatmaker ni yule ambaye anaweza kutengeneza beat.
Okay.
Na hiyo hao wako wengi sana. Producer ni yule ambaye anaweza kufanya kila kitu, anaweza kufanya beat, anaweza kufanya balancing, mixing and mastering. Ambao hao wako lakini sio wengi sana.
Kwa mfano mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nilijifunza kufanya mixing na mastering mapema kabisa, kwa sababu mwanzoni hata hii game ya kuwa na maengineer ambao wanafanya mixing haikuwepo. Ili kuja katikati.
Yeah.
Kwa hiyo mwanzo ilikuwa lazima ujue kufanya vitu vingi sana. Na iliturahisishia pia yani mtu ujitafute yani.
Yeah.
Lakini sasa hivi imekuwa rahisi, ukipiga tu beat unaweza kumpigia mtu beat ukamrekodia tu vocal akaondoka na faili yake, nyimbo ikaenda.
Na mambo yakaenda.
Kwa hiyo ni tofauti yake ni hiyo, lakini producer wapo, engineer wapo, na wapo ambao wanaweza kufanya beat na kumix pia, vitu inawezekana.
Oh yeah.
Oh yeah.
Okay.
Oh yeah.
That's true. Kuna namna yoyote sasa hivi mziki wako umekubali kwamba vijana wanakuja, Mocco tunataka turekodi, unapata session hiyo na unapata wazo like kukaa, unajua kama hiyo mziki ni hisia, unakaa vile, mimi natamani kutengeneza beat ya namna hii. Kuna wakati unafikia unawaza hivyo?
Mimi nafanya beat kila siku, lakini nadhani watu wanaona kama mimi, wao wanaona kama mimi sifanyi production.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo unajua kuna tofauti kwamba sifanyi production, alafu watu kabla hawajakupigia simu wanahisi akiangalia
Yeah.
Wasanii?
yani akiangalia pale kama hivyo ana interview analia pale Crown na nini, anaona huyu hawezi kuwa anapiga beat tena sasa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo wanakupatia majibu kabla hawajakuuliza. Kwa hiyo nadhani huduma waga zinapungua kwenye mfumo huo.
Okay.
Lakini mimi nafanya kama kawaida, nafasi ninayo, muda ninao hivyo.
No. Yeah.
Kwa hiyo nikuulize, hujamiss kutengeneza hit song ya mtu?
Yeah.
Yani hit song hii inatembea alafu ni moja biti lako liko pale. Yani sign ya kwako ni ya Mocco hii. Tofauti na ya kwako umemtengenezea msanii. Hujamiss?
Kusema kweli.
Sasa ulikuwa unafanya producer nini? Mzangu producing, you have to tengeneza hit.
No, kwa sababu
Unasikia raha yani.
Na nadhani ndicho ambacho labda Estukizi anasema kwamba ametengeneza hits nyingi ambazo ni mkono wake.
Yeah.
mimi nitasema ukweli kabisa.
Yeah.
Kuhit ni ndoto ya kila mtu ambaye anafanya vitu, lengo lake ni kwenda viral.
Yes.
Lakini mimi kipindi ambacho nafanya production, mimi nilikuwa nalenga sana kwenye kufanya good music, sio kutengeneza hit song, kwa sababu hit song ni kitu kingine. Kufanya hit song manake itakulazimisha ufanye vitu ambavyo kuna muda mwingine ndio vinaenda tu na wakati, yani kitu cha siku moja, cha siku mbili. Yani utafanya kila kitu ambacho unahisi ni bubble gum, kitakaa siku mbili kitaondoka.
No, yeah.
Ukitaka kufanya mziki mzuri, kuna wakati lazima ufikirie wenzetu walifanyaje mpaka nyimbo zao zikakaa zikadumu na nini. Kwa
Yeah.
Yeah.
hivyo utaangalia good sound, unajua kuchagua sample nzuri na vitu vingine. Kwa hiyo sijamiss kuhit kwenye production, lakini namshukuru Mungu kwa
Hivyo.
Yeah.
nafasi ambayo nilipata, vile ambavyo nimefanya, na kwa sababu I'm sure mimi kwenye production moto kabisa.
Ni mbaya yani, mtu fulani
Kwenye production.
Kabisa.
mbaya.
Kwenye production.
Sasa hapo hapo kwenye production wewe ni mbaya, lakini pia hata kwenye ngoma ambazo unafanya umekuwa vizuri zaidi. Lakini mimi inanishangaza kutokuliona jina la Mocco likiapia kwenye kuwa nominees kwenye category mbalimbali za tuzo, sio tu ndani hata nje. Kwa mfano kama juzi tulikuwa tuna tuzo za AEA Awards ambazo zinafanyika Kenya, zimekuwa na story nyingi sana.
Fanyika Kenya, yeah.
Silioni jina la Mocco likiapia kwenye category mbalimbali za tuzo. Shida inakuwa ni nini? Watu hawaoni kile ambacho unafanya kwenye production na hata kwenye uimbaji, unadhani?
No, nadhani mwaka, kwa mfano mimi nimeacha kufanya production ile frequently 2021. Kwa sababu na miaka 4 sina wimbo wowote mpya. Miaka 4. Ukiwa wimbo wote umetoka ujue nilirekodi miaka 4 iliyopita huko. Kwa hiyo hiyo sababu ya kwanza.
Okay.
Lakini kwenye swala la kuimba, nadhani mwaka jana nilikuwa nominated kwenye tuzo nyingi sana. Hata hizo unazozitamka. Lakini mwaka huu nadhani hawakuniweka. Lakini pia nadhani waandaji wa tuzo waga wanaangalia vigezo na vitu ambavyo wanavizingatia. Kwa
Okay.
Okay.
hiyo siwezi kutaka kurush kuwa kwenye tuzo nikakosoa kitu, nadhani labda wakati wangu utakuwa bado.
Kwani Chiki, kuna vitu umelipiga hapo? Mimi mwenzako naona kama mapenzi. Naomba ulirudishe, alafu Mocco afanye jambo hapo kwenye hello hello hello.
Hey. Basi wakati
It's a party.
yeah, wakati yes kabisa.
It's a party. Tusimchoshe na maswali.
Na kuna kitu nilikuwa nataka Mocco wakati anakuja kuperform aniambie, kwa sababu tuna event ya Kingkiba miaka 20 ya Alikiba pale Decades of Melodies Zanzibar.
Yeah. It's Decades of a theme ni Decades of Melody.
Yeah.
Na Alikiba kiukweli kama kwa watu wanaowasupport sana, Mocco amesapotiwa sana.
Yeah. This guy.
So,
Nimejaribu kutizama hata challenge ya wimbo wako huu mpya ambao alifanya challenge yeye pia, snap na nini.
yeah.
Nikajiuliza maswali haya mawili tu, kwa sababu alikuwa anaimba buzz to buzz.
Mawili.
Yani neno moja neno moja, nikajiuliza wimbo ndio umetoka tu na siku mbili.
Yeah.
Kiba kesha, hata kama unakariri kiasi hicho sawa, lakini Kiba una mambo mengi sana, vitu vingi sana. Unapataje hiyo time?
Yeah.
Nikawa najiuliza wakati una rekodi alikuwepo, au wakati mwingine unaporekodi ngoma huwa unamtumia kwamba yo bro, unaweza ukatizama ukasikiliza then ukanipa namna gani nifanye, au inakuwaje? Hilo moja. Lakini la pili, natamani kujua ngoma zako tano pendwa kutoka kwa Alikiba Ambazo unazikubali ni za muda wote, hutamani kuona Decades of Melodies zinapita bila Kiba kuweza kuziperform?
Sasa
Yeah. Tuanzie hapo kwenye buzz to buzz.
kwanza nadhani mimi hapa mara nyingi kabla sijatoa wimbo lazima nimtumie Ali.
Yeah.
Mara nyingi sana, yani mara nyingi. Yani kwa hata fitingi yanayo wimbo nilitaka kutoa kabla fitingi yanao. Kuna zingine pia namtumia kama suggestion tu nini. Namtumiaga wimbo tu sometimes asikilize tu kwamba nimerekodi wimbo huu sikiliza hivyo. Kwa hiyo napenda kumtumiaga nyimbo mara nyingi kwa sababu ya mawazo muda mwingine.
Yeah.
Lakini pia mimi natamanigi yeye anisikilize. Unajua zile, kwa sababu najua ana madini mengi, anasema no, nadhani kama kuna vitu havijakaa sawa, kuna vitu hujafungua, kuna labda hivyo.
Okay, yeah.
Kwa hiyo muziki wangu unapita sana kwa King Kiba.
Okay.
Yeah.
Hi, Bita.
Okay.
Swala la pili kuhusiana na
Swali la pili hajamalizia
Kuhusiana
zile ngoma tano, ngoma ambayo sitamani kuikosa.
ngoma tano za mfalme. Ameanza yani muona Abu mwana anakuchungulia sana.
My Everything ni ngoma ambayo si
My everything.
wewe unaijua kuimba?
Oa niko usiku wa jana, subuhi nilipoamka kajikuta na
Ndio.
Na furaha kifani
furaha sio kifani.
Ndio.
ghafla nilishtuka,
Kidogo nilistuka, simu ilipoita, nilipokea nkasikia nalia, kashindwa tako.
analia, akashindwa takuongea, kaisi msiba ndo umefika, akaniuliza umelala?
Ehe. Kauliza umela,
Oh baby, nalia na Mola, teso sana na mapenzi, ninahisi vibaya, naona nakupenda.
nalia na nishateseka ndio nakosa hata nahisi naona
Oh baby, oh my everything, my everything.
my everything.
We, hiyo asije akaikosa hiyo.
Okay.
Okay.
Hiyo namba moja.
Hiyo namba moja.
Nyingine
Nyingine suri niambia unanipenda sana nikusaidie,
Ah, nani?
hadithi.
kama domoni ilikuwa mapenzi kupendana,
Mapenzi upendana kwa dhati is not easy. Kuna wazushi na wanafsi.
We.
hiyo asingeiacha.
Yuko yeye na Mr. Imu. Oh, ya inaitwa hadithi.
Hiyo hakika hata mimi naungana na wewe.
Nyingine morning morning ya morning girl mbio, Ali billionaire oh baby oh yendo kwa
Azaliwa ali zilipigwa melody za hatari sana bana.
Kwa vile wewe.
vile oh taishi na wewe mimi lo oh na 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 kinacha wewe sherio
Taishi na wewe mimi love mimi love ona na na sheri tabaki
Mama.
tabaki na nani oh
na nani ya afsikia
Ogopa.
talia lia.
Italia ali
Hiyo ngapi?
Hiyo ya tatu.
Hiyo ya tatu eh?
Ya tatu hiyo.
Okay.
Kweli?
Ya nne bwana.
Ya nne.
Ya nne au nitaje tu zote?
Ya nne. Hapa na mwisho tano tu.
Tutakuwa tunampangia playlist. Haya mwisho ambao nadhani sio ya kuikosa. Si nirudi tena nyuma.
Sio mbaya.
Nadhani tungeipata ile Kigoma kwa sababu ile inatupa picha halisi ya Alikiba.
Sawa.
Okay.
Je, wataka kumjua jina naitwa nani? Cinderella.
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 Rudi home wewe, rudi nyumbani,
Muwewe.
Hey.
wasalimie Kigoma, wamenisawa, ulinitesa sana
Hatari sana.
Oh yeah.
Bana.
sababu nikupenda.
Sasa kwa vile muda wako nauona hapa, nafikiri tungeiongelea fitting.
Ndio. Okay, of course. Mimi nilitamani kuweza kujua kwanza tu kwenye fitini hapo.
Okay.
Yaani Lesa, huyo Mario alitambulisha ngoma, huyo Mario karudi kwenye fitingi.
Ndio.
Nikanajiuliza Mocco, kwani Mario ana kitu gani extra mpaka tumekaa naye sasa hii nyimbo ya pili?
Yeah, sure.
Nini tunakiona zaidi kwa Mario?
Kwanza Mario ni miongoni mwa wasanii ambao wako very talented sana. Lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao wana love kubwa na mimi.
Okay.
Okay. Yani yote kwa yote nadhani Mario ni miongoni mwa watu pia ambao anatamani kuona kuna siku mimi nasogea pale.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikipropose kitu kwamba bro, nadhani nimekaa muda mrefu afu sijafanya kitu kizuri. Hii nafasi kusema kwa najua hivyo, ananiambia no, njoo, hata kama hata record atasema njoo home basi tu discuss, tusikize wimbo na nini, tufanye hivi tufanye hivi. Ambayo hiyo nafasi huwezi kuipata kwa watu wengi kwa sababu mtu kama Mario nadhani anafanya vizuri, tunajua uwezo wake, A-list na nini, hana cha kupoteza hata asipofanya chochote kwangu mimi.
Kweli.
Kwa hiyo nafasi siwezi kuichukulia poa kwa sababu ana mitikasi yake mingine mingi.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo shout out to Mario kwa ku recognize kufanya hii kazi yangu, na ame bless verse kubwa kabisa.
Oh yeah.
Amefanya kila kile ambacho anatakiwa kudeliver kwangu mimi.
Oh yeah.
Tumefanya hiyo video lyrics, tumefanya challenge pamoja, tumefanya vitu vingi, unajua vile.
Yeah.
Kwa hiyo
Cha ajabu sijamuona tu kwenye promotion ya hii ngoma wakati tunaitambulisha, sijamuona yeye akiapia kwenye maeneo na sijajua kwa nini, kama kweli ana support kwa kiasi hicho.
no, kwa kusupport nisiwe mnafiki, na support sana. Lakini nadhani labda kama hivi sasa hivi tunaona ana collab nyingi, amefanya collab na Tommy Flavour, na collab na Kanabino, Conboy, na collab kama hiyo Fitingi na Mocco na nini.
Conboy.
Lakini naamini pia yeye mwenyewe yupo kwenye mitikasi ya kufanya releasing ya matrack yake na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nadhani Kwa alichokifanya kwangu mimi.
Yeah.
Inatosha.
Oh, enough.
Jamani, nimesikia ushauri wa Mocco jamani, hata wadada, enda mahali upendo upo. Don't force vitu.
Yeah.
That's true.
Enda mahali upendo upo.
Hapana. Force kuna namna.
Hapana.
Inawezekana sikuelewi nikakuelewa baadaye.
So hii melody imekuja na nani? Imekuja na wewe Marioo, imekuja na boti.
Au aba.
Mwenzangu, yote yawezekana.
No, na idea ya fitting kusema kweli nilipata mimi mwenyewe tu. Na wakati na record mwanzo nakuwa nadhani kilikuwa sio kitu pendwa kwenye masikio ya watu wachache.
Okay.
Hata wakati siku tunafanya kwaya na watu wa kwaya walikuwa wanasema kwa nini tusige tu fitting, yani sio tu fitting. Kwa hiyo unaweka fitting, nikamwambia jamani mimi mwenyewe mshamba.
Ni ile neno fittingi.
Unajua machingi, machingi, yani kwa hiyo nimeitengeneza tu hivyo.
Na kuna sehemu moja machingi sio maji kwa maana yake tumematch yani. Ah, okay. It's like hakunaga.
Nadhani yeah, sure, vitu vya namna hiyo.
Okay.
Nadhani wako kuna baadhi ya watu hata Uganda nadhani wana Kiingereza cha namna hii.
Okay.
ING waga wanaika na I mwisho tena nyingine.
Kabisa.
Kina Kansiime.
Haya, hiyo beat ipo, pige verse kidogo alafu tuende kuisikiliza.
Noma. Yeah, beat ipo. To introduce.
Si sawa?
Yeah, naangalia time yangu hapa nina moja la mwisho. Na moja la mwisho kuhusiana na fitting tu.
Ngoja tumalize fitting alafu utauliza lako la mwisho. We baba, tupige hiyo beat.
Anataka uibe. Bana na bwana nani Chiki. Ndio hii.
Oh yeah.
Fitting.
Fitting. We are matching.
Bana tuanze naye bwana Mocco.
Let's go.
Jamani ndugu zangu, leo mara nyingi Ijumaa.
Jamani ndugu zangu.
Ndo nawaomba kwa radhi kidogo mumsikilize Mocco vizuri, atuletee burudani, na kama itakupa mzuka zaidi unaweza ukatembelea page yake ya, I mean, account yake ya YouTube.
YouTube.
Yeah, sure.
Anatumia MOCCO GENIUS, Mocco ya double C O alafu Genius ya GENIUS. Ukaenda ukasubscribe ukatizama, ni visualize video nimeiona.
Woo.
Utakuwa umemuongezea numbers na nini pale, inakuwa ni mzuka kiro safi. Sasa sikiliza dundo ndo ile, alafu baadaye utalisikiliza kwa DJ akiwa anapiga, ila huyu ndo yeye mwenyewe. Twende hapo, beat imesikika.
Hey.
Noma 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 sana. Umemsikiliza Mocco, MOCCO GENIUS, Mocco moja. Nimekwambia kama hujapata nafasi ya kwenda kutazama visualize ya video yake ambayo ameifanya ya wimbo huu wa Fitting, nenda kwenye YouTube channel yake pale MOCCO GENIUS, subscribe alafu muongezee numbers pale, kwa sababu Mocco anaachia mziki mzuri na tufanya tunaburudika. Weekend kama hii inaingia, unajikuta una ball kinyamwezi. Kabla Mocco hujaitambulisha hii ngoma, siku 5 zilizopita wimbo wako ulikuwa nafasi ya kwanza kwenye Audiomack.
Still until now.
Until now.
Now.
Hongera sana. Man, hatari sana.
Yeah.
Wakati huo namba 2 ikiwa ni ngoma ya Mushizo inaitwa Mapenzi Hisia.
Yeah. Yeah.
Nikawa naitazama nyimbo yako naona ni Bongo Flava, ya pili ni Singeli.
Yeah.
Na nikasema ukija nitakuuliza, hivi unaona kabisa kwamba kuna uelekeo wa muziki wa Singeli kuja kupindua meza na ukawa muziki namba 1 kuliko hata Bongo Flava?
Yeah, nadhani Singeli ni noma sana. Hapa tunavyoongea unajua wimbo namba 1 kwenye YouTube ni Singeli. Najua, kwa hiyo ni noma. Mtu kama Mushizo anafanya poa sana. Yaani ile namna ambavyo anakutanisha wasanii na nini ni noma sana.
Yeah.
Yaani inaweza kuwa kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nadhani Singeli ni sio sound ya kuibeza, ni sound yetu inatuwakilisha, tunaipenda pia. Unajua Watanzania wanaipenda, ndio maana inakaa pale juu.
Yeah.
So noma kabisa.
Hatari sana. Noma sana bana Mocco, shukrani sana kwa kuweza kutokea leo.
Shukran
Asante kwa.
Baraka tele sana kwako na ni time nzuri kwa kuweza kutambulisha wimbo wako rasmi na DJ Chiki bana aseme nao na sisi tumalize hii session, tuhamie kwenye session ya kuconnect na dunia.
sana.
Naam, barabara kabisa, tunakutangazia moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam. Hii ni Crown. Hapa pembeni niko na bibi Lisa pamoja na mtu mbaya kabisa Traveler Bang.
Let's see.
Bana, mimi naitwa MOCCO GENIUS, hii ni Fitting featuring Marioo.
Oh yeah.
Ni ngoma yangu mpya inapatikana kwenye stores zote za kuuza muziki duniani, inapatikana pia kwenye YouTube channel yangu ya MOCCO GENIUS. Asante kwa mapokezi, asante kwa upendo, asante Crown kwa interview, lakini pia kwa upendo huu mkubwa sana. Kwa hiyo Fitting inapatikana kote, asanteni sana. Chiki ndio mwenye balaa lote.
Oh yeah.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.